Hala hala wadau. Nataka kuambia huyu CS wa Interior anaitwa sijui Kithure Kindiki. Sikiza nikuambie wewe. Wewe si raia wa kawaida mwenye unaenda ukitishia Raila ovyo ovyo. Sikiza. Kama unataka kushika Raila, wacha kushinda ukituambia. Wacha kushinda na vitisho ndogo ndogo kila mahali ukisimama nitashika huyu mtu, kila mahali nitasimama nitashika. Enda umshike. Sisi hatutaki kuambia utamshika. Kama ni kumshika, mshike mara moja, wacha kushinda ukituimbia. Umeshindwa kudeal na bandits. Uko hapa kwa kila mkutano, nitamuarrest, nitamuarrest. Utaongojea nini muarrest? Tukupigia tarumbeta. Kama unataka kushika Raila, shika yeye saa hii. Wacha kila mkutano ukisimama. Wewe kila mkutano ukisimama, huyu mtu wa Azimio, huyu mtu wa Azimio, huyu mtu wa Azimio. CS mzima. Umeshindwa kudeal na bandits. Kwenyu huko Meru, watu wanaibiwa ng'ombe kila siku, umeshindwa kudeal na wao. Raila umwezi bro. Umwezi. Uliza wale walikuwako, wengine hata wako kaburini. Wakina Saitoti walikuwako, walishindwa na Raila. Michuki alikuwako, alishindwa na Raila. Matiang'i alishindwa na Raila mpaka dakika ya mwisho akasema wacha Raila aitwe baba. Sasa wewe ni nani wewe? Wewe unaweza kucompare, tunaweza kucompare Kindiki na Matiang'i. Matiang'i alikuwa mwanaume lakini alishindwa na Raila. Dakika ya mwisho alisarenda akasema wacha Raila aitwe baba. Wewe ni nani sasa? Kila saa ukiamka, kila saa ukiamka, kila saa ukiamka, nitamshika, nitamshika. My friend, deal na bandits. Tuambie ni nini umefanya kuhakikisha kuna usalama Laikipia, Baringo kuna usalama. Huko kwenyu Meru, tuambie ni nini umefanya kuhakikisha usalama. Deputy President Rigathi Gachagua, sikiza nikwambie, hiyo Kiswahili unatuletea sisi si wajinga. Polisi ndio wanaua raia. Hakuna mtu hata mmoja Raila ameua. Wacha tuambiane ukweli, tuonyeshe mtu mmoja mwenye Raila aliua. Hakuna mtu hata mmoja Raila Odinga ameua. Polisi ya Kenya ndio wanaua raia na nyinyi ndio mmewaambia waue. Polisi hazitoka hapo kwenda itu hivyo bure, wanaenda kwa sababu nyinyi ndio mmepeana orders. Polisi wa Kenya ndio wanazima raia. Raila hakuna, wacheni kuwekelea Raila makosa yenu. Shikeni hao polisi wenye waliua raia. Hao polisi walitupa tear gas kwa shule. Huyo ni Raila Odinga alitupa. Ni wapi uliona Raila Odinga ameshika AK47 anakimbisha nao raia? Wacheni upuzi, wacheni kutupima akili. Mumetukoroga ya kutosha, sasa tunawaambia ukweli kwa macho yenu. Wacheni kushinda kila mkutano mkiamka mnatuambia tutadeal na Raila, tutadeal na Raila. Kwani mnagojea kengele, mnagojea tuwapige haya, tumepiga makofi ndio hiyo. Makofi kwenyu. Endeni mkamshike sasa, endeni mkadeal naye, at least mtuambie bei ya unga mumeshukisha baada ya hapo. Wacheni kila siku saa zote, kila siku ukiamka tu news. Nitashika Raila au arrest Raila Odinga. Kila mahali nitashika huyu mtu, nitashika huyu. Gachagua hana kitu kingine ya kusema. Raila anaua watu, Raila anaua watu. Wewe Gachagua, wewe tafuta kitu kingine ya kufanya. Sisi tunajua ni akina nani wanaua raia. Polisi ya Kenya ndio inaua raia. Na nyinyi ndio mmepeana orders, si Raila Odinga. Raia wametoka kwenda kuzungumza na nyinyi kama serikali, kuambia ile shida wako nayo. Raia wako njaa. Raia gharama ya maisha iko juu. Mama mboga anaumia, mtu wa bodaboda anaumia, walimu wanaumia, madaktari wanaumia, hata wa mapolisi wanaua raia bado wanaumia. Alafu nyinyi mko hapo kutuimbia Raila Odinga. Mtuambie nyinyi kama serikali ni hatua gani mmechukua kuhakikisha mama mboga ako sawa, mtu wa bodaboda ako sawa, mwalimu ako sawa, daktari ako sawa. At least mtuambie. Lakini huwezi kuja kuniambia ati wewe ukiamka tu kwa sababu huna kitu ya kuambia raia, wewe kile tu ukiamka unasema Raila Odinga. Huyu mjinga mwingine mwenye amelala kama hii jina yake anajiita Cleophas Malala, mumemuona leo, mumemuona ni jana usiku akisema kwa TV ati wamenunua hizi vyama vingine zenye ziko kwa mrengo ya Azimio. Sikiza nikwambie, hii si Azimio, ni wa Kenya. Mnaweza nunua kila mtu mwenye anataka kwa sababu mko na pesa, lakini mnasema Kenya hakuna pesa. Ati tunaongea na hizo mirengo mingine, Raila atabaki peke yake. Sikiza nikwambie, anaweza baki peke yake, lakini amebaki na Wakenya. Saa hizi ikiwa kuna mtu anasikika Kenya na raia, ikiwa kuna mtu raia wanasikiza Kenya ni Raila Odinga. Nyinyi muliisha kitambo, hata mjamaliza mwaka muliisha kabisa. Enda oneni ile mkutano Ruto alikuwa nao Meru leo, iko sijui na watu 150. Hata manini wanashindwa kutuonyesha kule watu wako. Fanya kile uliahidi wa Kenya.
Kama unataka bado Wakenya waendelee kukuamini, fanya kile ulipromise Wakenya, wacha kufanya opposite. Hakuna mali kwa ajenda yako ulisema utakuwa kila mkutano mkiamka Kindiki Raila, Gachagua Raila, haya huyu mwingine Ruto Raila, Mudavadi Raila, Wetangula Raila. Imegeuka nini ya hii Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza, wakilala Raila, wakiamka Raila, wakitembea Raila. Hakuna kitu ingine. Mtaongoza Kenya na jina Raila. Wacheni hiyo upuzi. Kindiki, wacha kushinda ukisumbua watu kwa mikutano, utashika, utashika, utashika. Sifuna amewaambia vizuri sana, kama mjui kule Raila anaishi, mkuje awapeleke, awaonyeshe kule Raila anaishi, muende mumshike. Mkisema za kumshika, mkuje mtuambie what next. Gachagua, wacha ndoto ya mchana. Kila mtu, wacha Wakenya, dunia mzima inajua ni akina nani wanaua Wakenya. Hakuna mtu hata mmoja Raila Odinga ameua. Na hakuna mtu hata mmoja Raila Odinga alienda akashika na mkono hivi akamwambia kuja maandamano cha nguvu. Watu wanaenda maandamano kwa sababu ya mahali wamefikishwa na maisha. Raia wamechoka, raia wamefika mwisho. Wakenya wamechoka. Sikiza Ruto, Wakenya wamechoka. Hakuna mambo na Raila Odinga saa hii. Wakenya wamechoka. Wakenya wanataka gharama ya maisha irudi chini. Hawataki hadithi za paka na panya hapa kule sijui nini. Fanya kile ulipromise Wakenya. Ulisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, ajui kuendesha serikali. Ulisema Uhuru Kenyatta ana mpangilio yoyote ya kurun serikali. Uhuru Kenyatta alikupatia uongozi roho safi. Wewe sasa panga venye Uhuru alishindwa. Lakini sasa imekuwa worse hata kuliko Uhuru Kenyatta. Afadhali Uhuru Kenyatta tulikuwa tuna afford kamkate kama haka. Unakula kamkate, kamkate saa hizi ni 100. Kakitu tulikuwa tunanunua shilingi 40. Saa hizi tunanunua 100. Alafu unakuja kutuambia nini hapa? Fanyeni kile mliahidi Wakenya. Wacheni kila siku mkiamka visingizio zenyu ni Raila Odinga, visingizio zenyu ni Raila Odinga. La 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 la. Gachagua, wewe kwanza umepoteza mwelekeo kabisa. Ikiwa kuna mtu amepoteza mwelekeo kabisa, Gachagua wewe uyuko. Wewe ulipotea. Gachagua, hakuna mtu anakutaka Kenya mzima. Watu tu wanajifanya wanakupenda kwa sababu wewe ni deputy president. Lakini nakwambia hata ukisimama MCA kwenyu unaanguka. Gachagua, acha nikwambie ukweli. Wewe hata MCA ukisimama kwenyu unaanguka. Na mimi nataka kuongea na vijana wa Mount Kenya. Gachagua anataka kutumia jina ya vijana wa Mount Kenya vibaya. Wakati umefika vijana wa Mount Kenya muamke. Mlisikia Kioni akisema jana, vijana wa Mount Kenya ni waoga wakiona polisi wanatoroka. Kile mimi najua hakuna watu wako na ujasiri kama vijana wa Mount Kenya, ni venye tu hawajaamua. Vijana wa Mount Kenya, wakati umefika muamue ni nini mnataka, kwa sababu msipoamua mnamalizika. Gachagua atawawacha zero. Enda Kamiti, ni vijana wa Mount Kenya wamejazwa hapo, hawana kitu yoyote. Ni vijana wagani hawana mashamba? Vijana wa Mount Kenya hao wanajifanya ati hao ndio Maumau. Walichukua mashamba wakakata maploti, wakakata maploti, wakakata maploti, wakakata maploti, wakauza. Siku hizi ukienda Mount Kenya, vijana watu wanazikwa makaburini, kaburi za serikali. Kwa sababu gani? Utu tumzee tulikula mashamba zote, utu tumzee tumekatalia huko, tumeamua kufinyilia vijana. Vijana wamekataa kupatiwa uongozi. Ati kazi mzuri kijana wa Mount Kenya anaweza fanya ni makanga ama nduthi. Na si ati kijana hana akili, vijana wamesoma lakini wamenyimwa nafasi kwa hiyo serikali. Wakati mnataka kura mnakuja mnapatia vijana wa Mount Kenya reflector kama hizi. Mnawapatia ma reflector za ujinga kama hizi, umechora picha yako. Alafu ukisemapatia reflector akisema kuchagua unaenda. Mnaacha vijana wakiteseka, vijana wanaendesha boda 24/7. Mumekataa kuwasaidia. Vijana wa Mount Kenya wanaumia kwa sababu ya viongozi wale kazi yao ni kuimba Raila Odinga kila siku. Mulituambia vijana wa Mount Kenya, mulisema Raila Odinga akitoka yeye ndiye amezuia maendeleo ya Mount Kenya. Mount Kenya maendeleo itapatikana. Niambie saa hii ni maendeleo gani iko Mount Kenya? Maendeleo gani iko? Kiambu kwetu Huyu gavana ni mlevi tu, hakuna kitu anasaidia. Hakuna. Alice Wambui Ng'ang'a, tulikuchagua. Saa hizi umesahau hawa vijana wa bodaboda. Enda uone venye vijana wa bodaboda wanaumia. Ujai rudi hata kuambia vijana wa bodaboda asanti. Ujai rudi hata kuchukua vijana watatu, wa vijana wanne watano uwaweke kwa serikali. Hamjai chukua vijana muwaweke kwa county. Hakuna kazi za county. Wasichana hamjai wachukua muwaweke kwa county. Saa hizi vijana wasichana kutoka Mount Kenya wanapotelea Saudi Arabia kwa sababu hakuna kazi. Kazi ya vijana ilipanga uzazi. Si mulimaliza kazi ya vijana, mkaamua sasa vijana Kenya wanastahili kukaa jobless. Ndio mkuwa mnawapeleka venye mnataka. Sikiza niwaambie, serikali ya Kenya Kwanza, rekebisheni male mnajua mumekosea. Rekebisheni kama bado ni mapema. Kuna siku Raila Odinga atakaa kwake kwa nyumba, lakini Wakenya watajitokeza wenyewe. Hakuna male Raila Odinga atahusiana na maandamano. Kuna siku inakuja Raila Odinga atakaa kwa nyumba atulie, aseme nimetosheka. Lakini Wakenya watashikana hivi na siku hiyo mtashindwa kuwa control. Siku hiyo ndo mtajua kile mliona jana, hiyo ilikuwa tu ni kidogo. Mjue Wakenya wamechoka. Kitu yoyote ilifanyika kwa maandamano, wacheni kulaumu Raila. Laumu serikali yenu. Nyinyi ndio mumefanya vijana wako jobless, ndio maana wanaharibu kila kitu. Patieni vijana kazi, wakose nafasi ya kwenda maandamano. Patieni vijana kazi, wakose nafasi ya kwenda maandamano. Vijana wanaenda maandamano kwa sababu hawana kitu ya kufanya na maisha yao. Lakini sasa kitu polisi anaua raia, mnaamka kutetea polisi ati Raila ndiye ameua. Polisi anapiga raia risasi hadharani, mnaona. Mnaona mwingine amejifunika mask, ana uniform, amebeba pistol, ameenda kama ameikok, amebeba hivi. Na anajifunika uso kwa nini? Ameenda kuua nani? Ruto, mimi nakwambia ukweli, tumechoka. Na mali inafikia utashindwa kucontrol hawa Wakenya. Hawa Wakenya watakuinukia na utashangaa sana. Hawa Wakenya watakuinukia na utashangaa sana. Saizi umeona Mombasa kulichemuka, Kisii, Kisumu, Ukambani, kumebakisha Mount Kenya peke yake. Na siku ile Mount Kenya itaamka, mimi nakwambia utatii. Kichwa ngumu uko nayo, utatulia. Watu wanakuita Zakayo, wanakuambia shuka. Lakini hujui kwa nini wanakuambia shuka. Wakuambia ushuke utoke kwa kiti, wanakuambia shuka uonane na Mungu. Zakayo aliposhuka kwa mti, alimjua Mungu na akagundua alikuwa anakosea na akapatia watu kile walikuwa wanataka na akapata amani na watu. Shuka juu ya hiyo mti, usikize Wakenya ni nini wanataka na uwapatie kile wanataka na amani ipatikane Kenya. Lakini endelea kukatalia kwa hiyo mti, God atakutoa. Mungu atakuangusha kutoka kwa hiyo mti na utaweza kuinuka. Ruto, wacha kusikiza ujinga ya kina hawa wanaitwa Cleopas Malala, sijui akina nani, hawa watu wanakudanganya. Hawa akina Kimani Ichung'wah, hawa watu. Hawa akina Gachagua, hawa watu wanakupotezea mwelekeo. Rudi kwa mama mboga na mtu wa bodaboda. Ongea na hawa watu kwa sababu wanakasirika. Wanaendelea kuchemka. Na wakifika mwisho utajaribu kuwaongelesha na watakusikia. Utajaribu kuwaongelesha na watakusikia. Wacha hivyo unasema wewe ndio utadeal na Raila Odinga. Wewe ndio utakuwa rais wa kwanza kudeal na Raila Odinga. Chunga sana isikuwe wewe ndio utakuwa rais wa kwanza wa Kenya kudeal na yeye. Saitoti alikuwako. Michuki alikuwako, mtu wa kusema, akisema amesema, lakini bado alishindwa na Raila. Matiang'i alikuwako, bado alishindwa na yeye. Si wewe. Kindiki, wewe ni shadow, wewe ni kitu kidogo sana kwa Raila Odinga. Ulipatiwa position mbaya kabisa yenye uwezani nayo. Umeshindwa na bandits, umeshindwa na mikora wezi wa ng'ombe huko Tharaka Nithi. Unafikiri Raila ndio unaweza kumshika? Walai mshike leo, alafu ile police station utampeleka, make sure umeweka defense force. Usiweke polisi kwa sababu polisi watatolewa mbukate. Polisi watatolewa mbio. Ukishika Raila saa hii, make sure male umeenda kumweka, umeweka army, si polisi, kwa sababu kitachemka. Kaeni chini, msikizane, muulizane, gharama ya maisha itarudi chini aje.
Raia maisha yake itakuwa rahisi aje? Vijana watapata kazi aje? Kama CS 51 wanaweza pata kazi, naamini pia huyo kijana wa ghetto anaweza pata kazi. Naamini pia huyo kijana wa ghetto anaweza pata kazi. Kama Millicent Omanga anaweza pata kazi. Kama anaitangwa huyu na alikuwa CS, alikuwa governor, anaitwa nani? Obado ama ni Kidero. Kama Kidero anaweza pata kazi, naamini pia kuna kijana wa boda hapo hivyo anaweza pata nafasi kwa hii serikali. Wacheni kucheza na akili ya raia. Wakati hawa raia watachoka, mimi niko na hakika ukweli wa Mungu, mtajaribu, mtajaribu, mtajaribu mshindwe. Niona mjinga mwingine wa class 8 anaitwa Oscar Sudi. Ati anaambia Gachagua na Ruto, endeni tu safari siku 3, ati muniwachie mimi engineer. Wewe ni engineer wa nini? Engineer wa umakanga? Engineer wa kupiga piga madri? Hata huwezi ona haya. Tupatie certificate yako ya form 4. Unajiita engineer, engineer akina nani? Acha upuzi Oscar Sudi, acha upuzi wewe. Wewe unasimama kwanza uongee mbele ya kina nani? Ni nini unaweza ambia Wakenya? Wewe mwenye umeshindwa baka hata kuongea kizungu na mtoto wa PP2, wewe unaweza tuambia nini? Kwenda shule kwanza ukasome, wache kukuja engineer, engineer saa ngapi? Saitani.